Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Msaidizi Mathias Wandiba wanaweza kutusikiliza ndani ya uwanja na nje ya uwanja, hatimaye tukapata nafasi hii. Kikubwa ni kwamba kila kitu ni kujipanga. Naamini kwamba Geita Gold inaweza ikafika mbali zaidi.
Malengo yako yakoje kwenye michuano ya kimataifa? Hii ni nafasi kubwa sana kuwakilisha taifa.
Nadhani nafasi nimeshaipata. Kikubwa ni kwamba kwanza tuhakikishe kwamba tunafanya usajili mzuri. Baada ya hapo ndio tunaweza kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Tupe siri, kwa nini vigogo wanapokutana na wewe hawapumui? Simba na Yanga hawa.
Kwangu mimi nasema kwamba si swala la vigogo pekee. Nimesema kwamba nimerudi tena kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Nimekuja kuwashika wale ambao wanasema ni vigogo wa nchi. Lakini nadhani nimethibitisha hilo kwa mechi zangu zote ambazo nimecheza, nadhani nimejionea wenyewe. Nadhani timu yangu naweza kusema kwamba ni timu ambayo pengine imeweza kuleta pia katika timu ambazo zimeleta ushindani katika ligi hii. Nadhani naweza kusema ni Geita Gold nayo imo katika lile kundi la timu ambazo zenye ushindani mkubwa katika ligi hii. Nadhani kila mmoja amejionea mwenyewe.
Hebu niambie, kwa nini labda mtazamo wako ukoje? Makocha wengi wa kigeni wanakuja Tanzania na si makocha wengi wa Kitanzania kwenda nje kufanya kazi kama vile wageni wanapokuja hapa Tanzania.
Mimi nadhani kwanza niseme kwamba katika ukanda huu hivi sasa pengine naweza kusema ligi yetu imekuwa bora zaidi. Imekuwa bora zaidi, pengine inaweza sasa hivi inajaribu ligi yetu katika ukanda huu wa Afrika inafukuzia nchi kama South Africa au nchi za kule za kaskazini kwa Waarabu. Nadhani sasa hivi Tanzania imepiga hatua kubwa sana. So nadhani hata kwenye mambo ya malipo kidogo Tanzania nao pia tumepiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani pengine kocha unapotaka kuamua kwenda nje itategemea ni maslahi gani au amount gani ambayo utakulipwa unapokwenda nje. Je, jambo la kwenda nje nitapata tofauti na hapa Tanzania? Hicho ndio kikubwa.
Mwalimu, unaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Nataka kufahamu kwenye uboreshaji wako wa kikosi utatazama wachezaji wazawa ama utatazama na pia nje?
Mimi na upande wangu na zaidi kwa siku zote nasema huwa napenda zaidi kuwasajili vijana wa Tanzania, tuwape nafasi pia, lakini pia unaweza kuchukua wachezaji wa foreign wachache ukawa angalau kwa boost wale ambao wazawa wanakutana na maforeigner na wao wajifunze kitu fulani. Sio na msajili mzaji foreigner pengine anakuja kufanana na mchezaji mzawa. Anakuwa na tija gani mchezaji foreigner na msajili anafanana na mzawa? Haileti tija. Umsajili mchezaji foreigner ambaye anakuja kuwa boost wale ambao wanakuta wazawa au juu ya wale wazawa ambao amwakuta. Sio foreigner anakuja anafanana na wale wazawa. Inakuwa haileti tija wala haileti maana. Lakini kikubwa naamini kwamba endapo tutasajili mchezaji ambaye ni foreigner, naamini inshallah pengine tunaweza kupata wawili watatu watakuwa chachu kwa wale ambao watawakuta wazawa.
Mwalimu huwa hapendi kikosi chake kivurugike. George Mpole anatajwa kumaliza mkataba ndani ya Geita Gold. Vipi mkakati wako wa kumbakisha ama kumshawishi uongozi umbakishe Mpole ili uendelee naye?
Kwa ukipambana kwamba kuhakikisha kwamba George Mpole anabaki Geita Gold, na tumejaribu kuongea naye mara nyingi kuhakikisha kwamba anabaki Geita Gold, lakini nadhani maamuzi ni ya mwenyewe mchezaji, kwa sababu sote mchezaji anaangalia wapi niende wapi nibaki. Lakini tungefurahi kama Geita Gold kwa sababu inawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, tungependa kuona George Mpole anaendelea tena kuwepo Geita Gold, na ninaamini kwamba pengine kama ataendelea kubaki Geita Gold atakuwa tena George Mpole ni mtamu kuliko yule ambaye msimu huu unaokwisha.
Kwa hiyo anabaki abaki?
Kwa hapo ndugu yangu siwezi kujibu lolote kwa hivi sasa kwa sababu nani mwenye maamuzi sasa hapo ni mwenyewe mchezaji pamoja na uongozi wa Geita Gold.